Kiuchumi, mchezaji akija Tanzania analipwa hela nyingi kuliko alikokuwa analipwa. Kwa mfano hela ambayo sasa hivi inavyosemekana dola 9,000 ambao watalipwa Mukwala. Alikuwa hapati hiyo hela akiwa Ghana. Na Ghana yani mchezaji ambaye ni pesa nyingi, sijui ni dola 3,000 ambayo yani ndo analipwa hela nyingi zaidi yani kwenye ligi nzima. Sasa unaanza kuassess, nashindaje kwenda kuchukua mchezaji kule? Lakini je, au wachezaji ambao nitachukua kule ni wa hilo daraja? Ndio maana wakati mwingine wanakuja wanafeli kwa sababu ya ushindani wa hiyo ligi. Lakini akija Tanzania changamoto ni tofauti kutokana na uwekezaji. Kwa hiyo unakuta katika sajili zako unaweza ukapatia, lakini asilimia kubwa unaweza ukafeli. Si umeona baadhi ya wachezaji ambao wanakuja wanafeli. Lakini kiujumla pia tukubali ama tukatae kwamba kuna uhaba wa namba 9. Yaani pia tunapolijadili hili inabidi tuliweke wazi kwa sababu sio changamoto ya Afrika tu. Ni changamoto ya kidunia. Hivi kwa mfano taifa kama Brazil sasa hivi yani namba 9 pia unaanza kuongelea bwana mdogo yani kabisa miaka 17, unaweza kusema labda anaweza kaja kuwa yani timu ambayo tunajua football imezaliwa. Kwa hiyo kiujumla uhaba pia wa washambuliaji nao ni changamoto kubwa. That's why unaona timu zinajaribu jaribu tu yani kuchukua hivyo imadi ione, kwa sababu uzalishaji ama washambuliaji wamekuwa wachache. Lakini pia uchache wao unasababisha wawe na gharama kubwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa timu hizi zetu hapa kwenda kuvunja Ahly, kwenda kuivunja Wydad, kwenda kuivunja Raja, kuchukua wale wachezaji ambao ni top quality wawalete hapa.
Hata hapo Afrika Kusini tunashindwa labda.
Afrika Kusini ndio usiguse kabisa.
Sasa Afrika